Nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji, umeliona hilo hapo shimo kama unavyoona katika picha zetu, barabara ya Manyanya ambayo inaelekea maeneo ya Kinondoni makaburini, lakini hapa ni kituo cha mabasi cha Manyanya Kinondoni. Shimo lipo, mashimo kama mawili hapo kama unavyoona, na magari yanavyopita kwa utaratibu yanapishana, inakuwa kama vile ni kero. Na hapa tupo na watoa huduma wa daladala, kitu gani ambacho anakisema kuhusiana na hadha hii ya hili shimo la hapa mbele, na lingine pia atalielezea ambayo liko mbele kabisa, ambapo yeye mwenyewe amesema linasumbua.
Ya, kwa majina anaitwa Nicolaus Julius au aka Designer maarufu sana. Kiukweli ni kero kwa sababu ukiangalia hizi gari sisi sio waajiriwa, sisi ni vibaraka au vibarua. Sasa ya mashimo mara nyingi huwa yanatusumbua kwenye nyakati za jioni na asubuhi, huwa yanaweka foleni kwa sababu kuna zile gari ndogo ambazo hazina uwezo wa kupita kwa kufosi. Kwa hiyo zinapoenda taratibu na sisi tunakuwa taratibu, inakuwa kidogo mtihani kwa masuala ya muda. Kingine ukikimbia kuna magari na zingine yanavunja springi na nini, na kuwa shida kwa wahusika wenye magari. Kwa hiyo ni kero. Sasa ninachokiona kuna watu wanaitwa laziba viraka. Sasa sijajua laziba viraka kwa mfumo upi, kwa sababu akiziba mvua ikinyesha inakuwa hali kama hiyo hapo. Sasa tunakuwa hatuelewi, ni mara kumbe barabara ifumuliwe itengenezwe kuliko kuziba viraka, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo kikubwa zaidi nachomba serikali kama anaamua kuboresha kitu basi at least itengeneze, sio kurekebisha. Kuna kurekebisha na kutengeneza. Bora watengeneze kitu kistendi kuliko kurekebisha afu kitu kinarudi tena katika hali yake ile ile. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachokiomba serikali ya awamu ya sita hii ya mama, naamini mama anaupiga mwingi sana. Anaweza akaliona ili akatusaidia hata sisi pia ni wawekezaji, kwa sababu tunalipa vitu vingi. Au sio bwana? Kikubwa ni hiko tu marekebisho.
Majina naitwa Savage, mkazi wa hapa Kinondoni, kazi yangu ni dereva daladala. Kitu bwana ambacho kinatupa kero bwana kikubwa blaza ni lile mtaro ule pale, kwa sababu sometimes wewe mwenyewe unaelewa, tukiwa road mpela mpela ule mpo na abiria, alafu unakuta kuna gari nyingine inatokea chini na unakuja huku, alafu mpo speed, sijui umeelewa, inabidi ukwepe lile shimo ili upite huku pembeni usije ukananili ukavunja mashoka hapo manini, maana unajua mwenyewe gari na nini kibao. Sasa lile shimo pale tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano anaweza akatusaidia jamani. Shimo lile pale watuwekee nanili, watutengenezee, watuwekee hata mtu pale jamani, watutengenezee lile pale shimo ili tuepuke kuharibu magari ya watu, kuharibu kazi, kugonga watu. Maana pale kuna nusura mvua ikinyesha pale foleni inakuwa kubwa njia. Sijui umeelewa kaka? Alafu tena ikiwa kubwa hapo penyewe pale inabidi tena gari zio zinapishana. Sijui umeelewa? Gari za upande wa huku zinapandisha na za huku zinashusha. Kwa hiyo gari inabidi zipishane. Zinapishana vipi na kuna korongo kubwa kiasi kile pale?
Kwa kipindi gani limekuwepo hili shimo?
Ili korongo baba saizi, yani kwa muda ambao linatusumbua saizi kadi ya miezi 4 hivi. Naliona hilo shimo hapo na tunajitahidi kulikwepa. Sometimes unaweza ukalibutua hadi abiria wenyewe wakaanza kulalamika, ila wenyewe hawaelewi chini kuna nini. Umeelewa?
Waishaye kuziba?
Hawajawahi kuliziba. Sijawahi kuliona likiwa limezibwa toka muda. Toka limeanza kuchimbika toka dogo mpaka linakuwa vile. Ndio.
Labda kuna siku aisha kutembelea mbunge wenu Abbas Tarimba?
Hapa hatujawahi kumuona. Ongo zambi yani. Hapa hatujawahi kumuona. Ila zai tu kero tu yenyewe ndo tunaziona barabarani. Huna sehemu yote ya kwenda kusema. Utasema kwa nani? Kero yangu ingine blaza kuhusiana na mafuta. Mafuta yanapanda bei. Umeshaelewa? Mafuta kila siku yanazidi kupanda bei. Alafu kazi ngumu, hela hamna. Sijui umeelewa blaza? Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano hata mabosi wanatushushia hesabu kidogo. Sijui umeelewa? Maana kazi inakuwa ni ngumu ngumu baba. Wewe unafanya kazi blaza, wewe unarudi nyumbani umeamka saa 11, unarudi nyumbani saa 4, unarudi na 5,000, 4,000 sometimes. Sa mambo gani hapo blaza? Yaani nyumbani umeacha familia, wajua umetoka saa 11 unarudi nyumbani na 4,000.
Kusema la ukweli shimo alituja, malalamiko yametolewa na wengine, kama mimi sijawahi kutoa lalamiko kama hilo hapo.
Okay, labda unaiambia nini na nani TARURA ambao anashughulika na masuala mazima ya miundombinu ya barabara mjini?
Watutengezee barabara, kufupi barabara bwana mbovu sana za hapa. Ombi langu wanatengezee barabara.
Ombi lako
Barabara tutengeze mashimo yafikie.
Mtazamaji, basi hii hapa ni PM News. Mimi naitwa Juma Idi kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam.